Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu bi harusi mpya hapa mjini. Taarifa ambazo zimetufikia usiku wa leo na hata kupitia Instagram page yake Esma Platnumz ameweza kuthibitisha kwamba amefunga ndoa usiku wa leo. Na aliyemwoa ni yule yule ambaye tuliona siku ya juzi aliweza kumvisha pete ile usiku, na hatimaye usiku wa leo wameweza kufunga ndoa. Vigeregere kwa dada yetu bwana. Dada huyo ameolewa. Dada ameolewa jamani, ni furaha iliyoje. Esma Platnumz ameolewa ndoa nyingine. Hii inakuwa ni ndoa ya nne kwake toka alipoanza maisha ya kuolewa. Hii ni ndoa ya nne. Kwa hiyo sisi tunamtakia kila laheri katika ndoa yake, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu akamlindie ndoa yake hii isiweze kuvunjika. Huyu mume ambaye ameweza kumuoa Bwana Yahya wakaweze kuzikana, yani mmoja pale ambapo Mwenyezi Mungu atamchukua ndo iwe chanzo cha kuachana kwao, lakini si tena kama ambazo hizo ndoa zingine ambazo zilikuwa zinavunjika afu Esma anaenda kuendelea na maisha mengine. Kwa hiyo sisi tunamwombea kila laheri, Mwenyezi Mungu akamjalie baraka katika ndoa yake. Kulikuwa kuna story ambazo zilikuwa zinasambaa tu katika mitandao kwamba Esma amefunga ndoa jioni jioni, lakini kumbe ilikuwa ndio maandalizi ya ndoa yanafanyika. Kwa hiyo sasa kupitia Instagram page yake ameposti video ambayo akimshukuru Mwenyezi Mungu na akiwa amevaa zile nguo za harusi akiwa amechora hina pia. Picha lilianzia kwa Queen Darleen ambaye ndiye alianza kumpongeza na watu wakaanza kusema ha, ina maana Esma amefunga ndoa. Queen Darleen alianza kuposti yeye kupitia Instagram page yake, ilikuwa ni screenshot ya walikuwa akiongea kupitia video call ya WhatsApp, akawa anaongea na Esma, akawa anaongea pia na mume wa Esma, akawa ameposti ile screenshot, alafu akaandika mashallah, mdogo wangu, Mungu akusimamie kwenye ndoa yako, I love you, afu akamtagi pale Esma. Kama ambavyo nafahamu Queen Darleen na Esma, Queen ni mkubwa. Yes, Queen ni mkubwa kwa sababu Queen na Diamond Platnumz wanashare baba, alafu Esma na Diamond Platnumz wanashare mama. Kwa hiyo Diamond Platnumz anamuunganisha Queen na Esma kwa sababu huyu ni ndugu yake upande wa baba na huyu ni ndugu yake upande wa mama. Kwa hiyo Queen Darleen akawa amempongeza kwamba mashallah, mdogo wangu, Mwenyezi Mungu akusimamie kwenye ndoa yako na kupenda sana. Akawa amemtagi pale Esma Platnumz. Baadhi ya watu wakaanza kumpongeza pale. Haikupita muda mrefu Esma naye akaenda kuposti kupitia Instagram page yake akithibitisha ni kweli Mwenyezi Mungu amemshushia baraka ya ndoa pale Madale kwa mama yake. Kwa hiyo Esma amefunga ndoa usiku huu, akawa ameposti hiyo video kama unavyoiona hapo, alafu akaandika alhamdulillah, akainua ile mikono kama ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pale mkononi ana ile pete yake na kuambia kana anajishaua. Nilikwambia jana Esma ni mtu ambaye pete imepata mwenyewe, yani ni kujishaua kidole tu hivi. Komenti nyingi zinampongeza na kumtakia kile la heri, ingawa wengine wanasema kwamba ha, kote mmeamua kuolea ukewenza, yani familia mjielewi jamani, kwani ukewenza sio ndoa? Si ni ndoa? Queen Darleen ameolewa na Ishaka Mtoro, ana mke mmoja Sabra. Esma ameolewa na Bwana Yahya, ana wake wawili. Esma ameenda kuwa mke wa tatu. Wote ni Waislamu. Uislamu unaruhusu ukijaliwa kipato, ukijaliwa uwezo, na si tu kipato cha pesa, unajiweza hata chumbani, basi oa unaowataka kama ni wanne inshallah, kama suna ya Mtume. Sio tu eti unasikiaga kujiweza, unadhania kujiweza kipesa. Ha, kujiweza kwenye vyote. Sio mtu unaenda huku mambo hayaendi vizuri, ukienda kule unakamia. No, hiyo inatakiwa ukitoa sawa umetoa sawa pote, umeona? Kwa hiyo Esma alivyoshare hiyo video, komenti nyingi zikawa zinampongeza kwa kumtakia kila laheri. Nimeona pia meneja wa Diamond Platnumz Salam Sharafu ameweza kumpongeza. Nimeona pia comment ya Hamisa Hassan Mobeto wifi yake ameweza kumpongeza. Nimeona comment ya mke wa Ricard Momo wifi yake pia ameweza kumpongeza. Watu wengi wamefurahia mafanikio yake. Kwa taarifa ambazo tumepatiwa vizuri na baada ya kumfahamu vizuri mwanaume tumeyajua mengi. Unajua bwana, kama ukiwa ni wa bahati utabahatika. Taarifa ambazo zimenifikia, unaambiwa bwana huyu pesa alionayo mbwa haruki. Yaani mbwa haruki haruki kweli. Yaani tunaona sasa hivi tuna yule billionaire Liza sijui yule wa Simanjiro. Sasa huyu ni mwingine mwenzetu, unaambiwa ana ela hatari. Kama ambavyo mnafahamu nilivyokujuza, huyu mwanaume ni mjasiriamali, ni mfanyabiashara ambaye tayari ana wake wawili. Ana mke mmoja ambaye anaishi Afrika Kusini na mke mwingine anaishi Dar es Salaam hapo. Kwa hiyo Esma na mke mwingine yule wa pili watakuwa wanaonana hapo Dar es Salaam, lakini mke wake mkubwa anaishi nchini Afrika ya Kusini. Huyu bwana ndiye Mmiliki wa ile Msizwa Lounge ambao tumekuwa tukimuona Romy Jones akipiga pale mziki, lakini kina Esma pia wanaenda pale, kina Juma Lokole, kina Lukamba. Asilimia kubwa timu ya Wasafi na waona pale hizi weekend weekend wanakuwa pale. Kwa hiyo ndio mmiliki wa hiyo Msizwa Lounge, lakini pia ni mmiliki wa duka moja la electronic lililopo Kinondoni. Hii Msizwa Lounge iko Temeke karibia na Mwembe Yanga, ndipo ilipo pale. Kwa hiyo kama ukiwa unapita maeneo hayo utakuwa unaiona lounge ya shemeji. Kwa hiyo ukisogea pale unaweza kwenda kumsupport shemeji. Ndio ameshaingia kwenye maisha yetu, tutamjua tu vizuri. Lakini taarifa ambavyo tumepatiwa, huyu bwana amemzawadia Esma gari moja kali. Hivi karibuni tutaweza kumuona Esma anaiendesha. Yaani mzinga wa gari. Gari unaambiwa ina thamani kubwa sana. Lakini mbali na kumzawadia zawadi ya gari hiyo, amempangishia nyumba, nyumba nzima. Sio tu eti kichumba kimoja vyumba viwili hivyo mtapanga nyinyi kina mwa fulani. Esma kapangishiwa nyumba nzima. Alafu alivyo na jeuri ya pesa bwana shemeji kaweka kila kitu kipya. Yaani sio kwamba eti Esma atatoka pale alipokuwa anaishi na vitu vyake, no. Anaacha kule, anatoka na begi la nguo tu, kabati ataikuta kwa shemeji. Unaambiwa kampangishia nyumba nzima, kamweka hapo, alafu kamwekea furniture mpya, kila kitu cha ndani kamnunulia. Kwa hiyo wanasemaga ngoma imefika kwa muinamila, yaani jambo limefika kwa mwenyewe. Kwa zile mbwembwe za Esma tutaanza kuona korido, tutaanza kuona chooni, tutaanza kuona chumba cha wageni, tutaanza kuona sijui subirini tu muone drama zitakazokuwa hapo. Kwa hiyo ndo unaambiwa kila kitu kipo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi Esma ana duka, lakini pia atakuwa anasimamia ile Msizwa Lounge iliyoko Temeke karibia na Mwembe Yanga, lakini pia atakuwa anasimamia hilo duka la electronic lililoko pale Kinondoni. Mwenzetu, unaambiwa mambo ni mazuri kweli kweli. Mwanaume ana hela, ni tajiri wa kufa mtu. Na taarifa zinasema yule kaka bwana naye alikuwa anataka umaarufu, kwa hiyo akaona atajiweka wapi, akajikuta amempenda mtoto wa Kitandale. Kwa hiyo alivyompenda wakaelewana, maisha ndo kama hivyo ambavyo yameanza. Tayari Esma ni mke wa mtu kuanzia sasa napoongea na wewe. Yaani amefunga ndoa usiku wa leo, ni mke wa mtu kwa mara nyingine tena. Kwa akijaliwa kuzaa mtoto mwingine anakuwa na watoto wa aina tatu, watoto ambao wanakuwa na baba tofauti tofauti. Lakini si mbaya, tunaambiwa kwamba ndoa ni majaliwa ya Allah. Kama hakujaliwa kuishi na wale watu wengine, basi huyu labda Mwenyezi Mungu ndo alikuwa amempangia. Kila kitu ni kadari, si ndio? Mwenyezi Mungu atakuwa amempangia huyu. Tunawaombea tu jamani, wazikane. Haya mambo ya leo uko na huyu, kesho uko na huyu, hata hayapendezi. Sema Esma na Petit ndo walikuwa wanaendana mwenzangu. Wanaachana leo, kesho wanarudiana. Kwa huyu itakuwaje? Ni kumwombea heri. Watu mbalimbali wameweza kumpongeza katika comment pale chini, kama ambavyo nimekujuza. Nimeona comment ya Halima Kimwana, ya alisema mabruk mabruk, lakini pia nimeona comment ya Hamisa Mobetto alimwambia hongera sana my love. Nimeona comment ya Salam Sharafu, Salam SK amecomment hongera sana Bi Esma. Nimeona comment ya Queen Darleen amemkomentia vile vifaya vile vimoto, alafu akamwekea na emoji za love. Nimeona comment ya mke wa Alkad Momo amecomment akasema hongera mami. Nimeona comment ya Nai Official anamwambia mashallah. Kuna mmoja amecomment akasema kwamba congratulations na msiachane basi, sio mwaka ujao wakati kama huu isiwe hadithi, hatutaki hadithi. Mwingine amecomment akasema kwamba ukailinde ndoa yako sasa, mahusiano ya kaka uyaache kuyashikilia, shikilia yako sasa, unahamia kwa mume au anakuja kukaa pale pale kwa kaka yako, mmekutana walezi wa wana. Komenti zingine unacheka tu. Kuna mwingine alimwambia hongera sana kipenzi, mwingine akamwambia hongera sana jamani, mashallah. Huyu anamaanisha kwamba amepata mume, hatimaye akatulie sasa, sio leo tena anaanza kukaa busy na mahusiano ya Diamond, haipendezi. Na ni kweli, unajua Esma ni Yuda, tunamfahamu kwa jina hilo. Yeye pia amekuwa akijiita Yuda ingawa alitungiwa na watu. Ni mtu fulani msaliti. Diamond akiwa na huyu naye anakuwa hivi. Kwa hiyo yale ambayo alikuwa anafanyiwa wanawake, anawafanyia wanawake wa Diamond, naye ameenda kuingia katika maisha ya ndoa, inabidi ayaache. Yaani akatulie sasa hivi, aanze kudeal na ndoa yake, sio tena kuendelea kudeal na mahusiano ambayo hayafai. Lakini pia watu wanasema akatulia, siwe kama Queen Darleen, kutwa kucha kuchambana mke mwenzie. Bi mkubwa wao yuko Afrika Kusini, bi mkubwa wake mwingine yuko Dar es Salaam. Basi atulie, sio tena mara unaanza kuona mtu tena mara leo umeanza kuchambana kwenye mitandao, kesho umemrushia dongo, inakuwa hata haipendezi. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuheshimiana, kulindiana heshima. Basi si ndicho ambacho tunamtakia kila laheri. Mwenyezi Mungu akaijalie ndoa yake kawe ni yenye baraka na yenye heri tele. Lakini Esma huyu kuvishwa pete juzi usiku, leo usiku ndoa. Watu wa Madale wana vituko jamani. Sawa mwenzangu, ukiipata unainani.
Ndoa mwenzangu sasa hivi mitihani, watu tunakesha tunavunja nazi huko tuzipate aziji. Kwa hiyo congratulations kwake jamani, sisi tunamtakia kila laheri tu, Mwenyezi Mungu ambariki, tunamuombea Esma katulie. Mimi naongea kama Fatma hapa, lakini ujue sio kwamba eti tunafurahia naanza kuchambana huko, kesho tunasikia umerudi, na isiwe kiki. Hii inaonekana ni ndoa kabisa, isiwe kiki za kipuuzi huko, mara kiki mara nini, hatutaki. Sisi tumekubali ni ndoa, tunakutakia kila laheri. Mimi nimemaliza. Sijui mwenzangu utakuwa una lipi, na imani utakuwa una lako. Dropisha hapo chini kwenye comments, tutakuja tutasoma comments zenu. Mimi naitwa Fatma, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Big shout out kwako ambao umesubscribe, na kama bado hujafanya hivyo unapitwa wewe. Bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea, utakuwa umetisha zaidi. Alafu tutazidi kusomana. Bye bye.